Bwana, mimi naitwa Rashidi Mgonjeki, ni mkazi wa Buguni Malapa. Unazungumzia mechi ya Simba na Yanga ya Azam Federation. Sisi kama Simba, sisi kama sisi, kutumai kikosi chetu tukiona jana kwa mpira tuliocheza jana, tuna hakika mechi ya Yanga hatoki. Yaani kwa namna yoyote ile Yanga haiwezi kuchomoka hata siku moja. Mechi ya tarehe 8 walitufunga, yani wao walijaza viungo wengi, sisi tuliingia katika ile mechi tulikuwa hatuna tension. Ila safari hii na imani kupitia mechi iliyopita kocha wetu ameona madhaifu ya kikosi chetu, aweze kutenda makosa ambayo tuliyofanya tarehe 8. Kwa na uhakika mechi ya Simba na Yanga Jumaa ngapi hiyo itakavyopangwa ya Azam Federation, Yanga achomoki.
Mimi naitwa Yusufu Abdalla Maiku. Sisi mategemeo yetu ni kupata ushindi na tunatarajiwa kwamba ushindi tutapata kwa sababu wenzetu washachukulia kwamba sisi kama jamvi nani mwembe wa uani, kwamba ukidondoka wanajiokotea, lakini kwamba wasichukulie kwamba mwaka jana walidraw na sisi mechi ya pili wakatufunga, alafu wachukulie kwamba mwaka huu ilitokea nini, tulidraw mechi ya pili tukawafunga, na tuna uhakika tunawafunga.
Kwa jina anaitwa Albabu Ali Chivalo. Maoni yangu kwamba mechi itakuwa nzuri kwa sababu hawa wanakutana ni watani wa jadi, ila kuhusu swala la matokeo, mpira dakika 90, dakika 90 ndio zitazungumza nani mbabe, ila wasije na matokeo yao kwa sababu washazoea kuja na matokeo. Ule mpira sio siasa, wakija na matokeo tunawapiga kama tulivyowapiga mwanzo. Tuko vizuri, tunajiamini.
Anaitwa Madi Abdalla, ukipenda ita Sunzu. Ule ni mchezo dada. Mpira una pande zote mbili na kila mtu anategemea ushindi. Wewe Yanga naye anategemea ushindi, sisi tunategemea ushindi vile vile. Kwa sisi matumaini yetu kwa sisi washabiki, tuna imani na timu yetu tutatusua.